Hatuwezi kuacha kulalamika. Kila siku tutalalamika, kila siku. Kwa sababu kuna vitu vinazuia, vipo vitu vinazuia. Mama yangu wa kiroho amenilia sana kunifundisha naomba neema. Hakuna namna Mungu anasikia maombi ya uchungu ndani yake. Wakati mwingine nafikiri unaomba unabubujika, kumbe amechanganyika na uchungu ndani yake. Ananifundisha, mwanangu, Mungu ni mtakatifu sana. You just need to release. Unahitaji tu kuachilia. Tunamhitaji huyu Mungu neno. Tunahitaji kuachilia kwanza. Unahitaji kuachilia kwanza. Unahitaji kuachilia kwanza. Unahitaji kuachilia kwanza. Kwa kwanza, hatua ya kwanza namna hii, unahitaji kuachilia kwamba nimesumbuka na hichi kitu muda mrefu wala sikupata faida. Amekufundisha kwa kusumbuka kwako aone kwamba ninaposema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kama ninang'ang'ania kusumbuka, ataniacha nisumbuke ili anifundishe kwamba anaposema namna hiyo anamaanisha. Kwa hatua ya kwanza unahitaji kusacrifice. Sema sacrifice. Unahitaji kuacha. Nimesumbuka sana, nimeongea, nimesumbuka, nimekasirika, nimesumbuka, nimeona kila mtu ni mbaya. Sasa hebu niachie, kwa sababu muda mwingi wa kusumbuka haikuzaa faida yote. Kwa hiyo naachilia. Nikishaachilia, hebu sasa nimtafute huyu Mungu neno. Nahitaji kumtafuta Mungu neno. Nahitaji kumtafuta Mungu neno. Huyo Mungu neno anapoendelea kuingia ndani yangu, that power, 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 ya nguvu inajaa ndani yako na kufurika. Inapoendelea kujaa ndani yangu na kufurika, kwa sababu I am very busy to look for this Jehovah word. Ya nguvu peke yake itafukuza na kusolve zile problems, na sitajua saa ngapi shida imeondoka because of the power. Hallelujah. Hallelujah. Siwezi kujua saa ngapi shida imeondoka. Siwezi kujua saa ngapi shida imeondoka. Anaposema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hii ndio maana yake na hii ndio maarifa. Katika neno ambalo unatakiwa kufanya kwa matendo, hii ndio unapofika nyumbani siku ya leo ni kufanya kwa matendo hichi ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha siku ya leo. There is life. Na niko pale pale kwa Yohana waraka, Yohana 1, fungua Yohana 1. Yohana 1. Hapo ndipo tunampata Jehovah Word. Tunaambiwa Jehovah Word is mighty to save, it is true. Naomba usome Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale pale.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimelenga sehemu mbili, anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amesema wala pasipo mimi. Jiulize, amesema wala pasipo mimi. Jiulize nafsi yako. Amesema wala pasipo mimi. Amesema wala pasipo yeye. Anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika kwenye familia yako. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika kwa watoto. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika katika ofisi yako. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika kwenye familia yako. Kumbuka umembeba Yesu, sema nimembeba Yesu. Wengine hapa ni peke yake kwenye familia ameokoka. Wengine hapa ni peke yake kwenye ukoo ama peke yake kwenye kijiji ameokoka. Wala pasipo yeye hakitafanyika chochote katika kijiji chako. Wala pasipo yeye hakiwezi kufanyika chochote kwenye ndoa yako. Wala pasipo Sema ndani yake ndimo ulimo uzima. Tunapata miujiza ni vizuri sana, tunaomba ni vizuri sana, lakini muda wako wa ibada, ule muda msihi Roho Mtakatifu akupe muda mwingi zaidi wa kusoma neno. Katika ule muda pata muda mwingi zaidi wa kujifunza, kuingia darasani. Sema ingia darasani. Na ukiwa mtoto mzuri mwenye shauku ya kumwambia Mungu, mwili wangu ni dhaifu, nashindwa kujifunza, Roho Mtakatifu nisaidie. Ikipita muda wa kusoma neno unasikitika, Roho Mtakatifu anaona huyu ana kitu ndani yake. Na maana yake anasema mwenye kitu ataongezewa. Mwenye shauku ya kutaka kumjua ataongezewa. Anatafuta moyo unaomtafuta, anatafuta huo moyo autie nguvu. Ndio maana anasema naweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Anakutafuta akutie nguvu. Kwa hiyo atakuamsha tu. Mwanangu ni muda, atakuamsha ni muda, kwa sababu ni mwanafunzi darasani anayependa kujifunza, anatamani kumjua sana, anatamani kumjua. Ni mwema, ni mwaminifu, mwenye upendo mkubwa, ni mwalimu mwaminifu. Haleluya. Hatakuamsha, hatakupeleka kwenye madhabahu, hatakusaidia kuomba. Angalia upendo, atakusaidia kuomba. Akwambia mwanangu imetosha, anakufundisha. Ukishaelewa anakwambia mwanangu piga magoti ushukuru. Wakati unashukuru aendelee kukufafanulia zaidi ya siri ambazo alikufundisha wakati unasoma neno. Anasema hii maana yake hii, hii maana yake hii. Na anapoenda kuendelea kukufundisha, maana yake ni kwamba anaachilia vile vitu ndani ya moyo wako, vinaachiliwa ndani ya moyo wako. Kama ilikuwa ni kwa swala la kutii, utii unaachiliwa ndani yako. Kama ni habari za kuvumilia, uvumilivu unaingizwa ndani yako, kwa sababu unashukuru. Na kushukuru maana yake nimeamini kwamba umeingia ndani yangu. Asante kwa sababu nimepokea. Haleluya. Haleluya. Kwa vitu viko vingi sana. Ingia darasani. Roho Mtakatifu siku ya leo anatafuta wanafunzi wanaohitaji kujifunza, wanafunzi wanaoingia darasani. Na ndio maana tukajengewa chumba cha toba na rehema pale, ili ya kwamba kila mmoja aingie darasani katika ulimwengu wa roho. Usipoingia darasani utafika hapa uone yule mbona kavaa vile, mbona amevaa nguo imebana, mbona ameweka mpasuo. Uko nje ya darasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukija mtihani lazima nitahangaika sana, kwa sababu baadhi ya madarasa I dodged the class. Sikuingia darasani ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. To be attentive, attentiveness inahitaji maandalizi kabla. We need to be very sensitive kabla tujaanza kusoma neno. Kwanza moyo wangu uwe sawa sawa. Niachilie, nisamehe, nisiwe na chochote ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba natakiwa kuanza na maombi ya toba, rehema na utakaso, kujitakasa, kujitakasa. Baada hapo sasa naingia darasani. Nimekuwa nimeingia darasani tayari. Roho Mtakatifu ni mwalimu wangu. Alafu unapoingia darasani usikose diary yako na peni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa unaandika, anaachilia vitu, anaachilia vitu, anaachilia vitu, anaachilia vitu. Unapokuwa unasoma, unatafakari, unajiuliza, anakupa majibu, alafu anayaoanisha na maisha yako. Haleluya. Unajifunza, unajifunza. Huyu ndio mwalimu mwema. Na kwa kutupenda zaidi, baada ya theory za darasani, unaingia darasani kila siku kwa sababu anatupenda sana. Anaona mwanangu huyu sasa amefika mahali, lakini ili aelewe zaidi nitampeleka kwenye practical. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe ni bingwa kuambia wenzako kwamba usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, anaachilia kitu fulani kwenye maisha yako ili kukuelewesha zaidi uelewe. Haleluya. Ili uelewe zaidi. Kama mwanangu ulikuwa unahubiria wenzako namna hii, sasa hichi mbona umenalalamika kila siku, unanungunika, mbona unasumbuka? It means darasani ulielewa kwa kiasi, sasa kwa practical atakuelewesha zaidi. Kwa hiyo utahangaika sana, lakini hutaona matunda unachohangaikia. Utahangaika sana, utagundua uwezi, you cannot change a human being. Utatambua uwezi kumbadilisha mtoto. Utatambua kwamba inahitajika nguvu zaidi ya kiroho. Haleluya. Unamhitaji Roho Mtakatifu kumbadilisha mtoto, kumbadilisha mke, kumbadilisha jirani.
Ataachilia kitu fulani hivi, utaanza kugombana na jirani kila siku, nahangaika maneno kila siku, maneno kila siku, atanitambua, lazima niongee, lazima niongee, lazima niongee. Unavyoendelea kuongea ndo shida inakuwa kubwa zaidi. Unavyoendelea kuhangaika sasa ni kama unafika mwisho, unaona ni kujilisha upepo. Sema kujilisha upepo. Unarudi kwake, anakwambia mwanangu, nimekufundisha sasa umeelewa vizuri, utakaa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Kwa nataka wanafunzi ambao wako very attentive, tupilia mbali kila kitu. We need to be attentive before God. Tunapojifunza neno, we need to be attentive. Kwa kuna chumba pale, utaingia pale, maana yake ni kwamba unajiandaa kuingia darasani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajiandaa kuingia darasani. Ukifika pale, mwaga vitu vyako vyote pale, vyote pale, alafu hapa inaingia roho yako tu peke yake. Wanapokuwa wanaimba praise him, unapokea kwa namna tofauti. Anapokuwa wanashuhudia, unapokea kwa namna tofauti. Wanapokuwa wanapita neno mahali hapa, unapokea kwa namna tofauti. Kama ulijiandaa sawa sawa mahali pale, maana yake ni kwamba umeingia darasani. Kwa hiyo utakuwa umekaa mahali hapo wewe na Roho Mtakatifu, hakuna jirani. Wewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukijisikia kushangilia na kupiga makofi like crazy, utapiga makofi like crazy, kwa sababu physically you are not there. Haupo pale kimwili, uko pale kiroho. Kwa hiyo utajali nani ananiangalia. Nikijisikia kupiga makofi kwa mfululizo, napiga makofi. Kwa sikio langu la ndani liko wazi kumsikia akinielewesha zaidi. Na wakati nafsi roho yako sasa inamsihi, nisaidie kutembea kwenye hili neno. Dadi anaongea, natamani. Roho Mtakatifu nisaidie, natamani. Unaongea, Roho Mtakatifu nisaidie. You are sitting down there, lakini unajibishana na mtu, unaongea na mtu, anaendelea kukufundisha zaidi. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Kuanzia sasa ingia darasani. Maisha ndani ya Kristo yanahitaji neno. Bwana Yesu asifiwe. Kishafikia hapo, ukiwaza tu kitu, unatamani kitu, hata tu usiombe, unatamani kitu, unatamani kitu, unashangaa, unaweza kuwaza unatamani hiki, mbona ipungukiwa hiki, unakiacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda washangaa, mbona kimekuja, sikuomba, sikuwahi kuomba, kimekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba kila mmoja atasimama kwenye nafasi yake. Amen. Naamini utakuwa kama Petro, si ndio? Utakuwa kama Petro, si ndio? Naambia Bwana Yesu, niruhusu nikufuate. Akaanza kuingia kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukianza kusoma neno, hata kama unaona mbona hapa sijaelewa, tafuta kujua maana, tafuta kujua maana. Kija kanisani nakutana na apostle, mwambie apostle, nimesoma hapa sijaelewa. Tafuta. Tafuta, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Naye aliendelea kuzama, akaendelea kuzama, lakini hakukata tamaa. Aliendelea kupiga kelele, Yesu Kristo nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kumbe huyu anamaanisha anachokifanya, akamuinua. Haleluya. Sema akamuinua. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.